Here. Jambo la pili, Your Excellency, ni kusema tu kwamba wakati tunaongoza taifa letu na wewe umesimama imara kulinda wale wote ambao ni Wakenya bila ubaguzi wa aina yoyote, na ukaapa na ukafanya hivyo. Wakati ndugu zetu wa kidini walikuwa wakisema hapa, kuna wale ambao hawataki kuamini, kuna wale ambao hawataki kutoa shukrani, kuna wale ambao hawana mpango ila tu ule mpango wa kuharibu. Sisi tunawasihi kama serikali kwamba tumuunge Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto mkono kwa dhati na kwa nguvu ili tukomboe taifa letu kutoka jangwa la uchumi ambao tulikuwa tumewekwa ndani na wale wengine. Wametuachia madeni mazito mazito, wametuachia shida kubwa. Rais hana nafasi ya kukopa hapa na pale, ni lazima atafute mbinu za kinyumbani ili tuokoke na tutoke kwa hiyo shida. Kwa hivyo ni juhudi letu tusimame kidete naye tuhakikishe kwamba tutafaulu, na mimi na imani tunaweza faulu ikiwa tutalenga vile wanatuelekeza. Ni jambo la muhimu tena tukumbuke kwamba kuna wengine ambao wamefanya communities zao kama kingo ya maovu yao. There are people who have now specialized in using their communities as a shield to buttress their evil desires and their greed. We should not allow that to happen. All Kenyans are equal, and we should not try to use our communities as shields for our evil designs. Wakati unataka kufanya maovu, unaweka kabila yako ikukinge. Wakati wa mavuno, unavuna peke yako. Hizo siasa tunataka kwa hii season ya kiongozi wetu William Samoei Ruto tumalize siasa za kutumia communities for selfish reasons. Mheshimiwa Rais, watu wa Taita Taveta are a border community. Wanatusimamia kwa biashara zetu na jirani Tanzania. They are the first line of defense and strengthening our economy when it comes to our border with Tanzania. They are the pathway to Tanzania. Kwa hivyo nimefurahi sana kwa niaba ya serikali kusikia kwamba maandamano will not interfere with that process because your community is so important in earning foreign exchange for our country, and we must work together so that we do not ruin Kenya's economy. Lastly, let us count our blessings. Let us count our blessings. Nimesikia viongozi hapa, nimesikia wa kidini, they have enumerated the blessings that God has given to Taita Taveta.
Let us count our blessings and count them and use them positively. That is what is going to make the difference in our country. Mimi na imani kwamba Taita Taveta, you have produced from Mwamunga to Madoka to Mbela to Justice Mbogholi to the most prominent Dr. Mongola to PSS Masale, Mwaisaka, Mbogo, Eliakim Masale. Mumetoa watu wakina Shako, mumetoa watu who have always been in the government, always in the government. And you have also had a share of those who have been in opposition, like my friend, schoolmate, Muganga Mwandawiro. We have also had an episode with eminent opposition leaders like Mwachofi. But the truth is, your journey with government has been better than your journey in opposition. Your journey with government has been better than your journey with the opposition. William Ruto is the leader, is our government leader and our president. Tafadhali, governor wa hustler. You are sitting next to the hustler. Bring the people of Taita Taveta together so that we can walk together and we can walk hand in hand with the government of William Samoei Ruto. Kwa sababu tuko kwa kanisa, ningeomba tu kwaya kama kuna wimbo wa kumkaribisha rais wetu asimame aje mbele. Unajua ningepiga ile siasa.